Tosha. Tosha.
Mimi sio msemaji, mchungaji kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Mungu yeye ni mwema na ni mwaminifu. Mnavyotuona hapa ni sisi watoto wenu, uongozi wa misheni mpaka wakewa watumishi kuanzia tawi mpaka parishini. Tuko hapa, tuna zawadi, tuna kazi kubwa ya kufanya, ijapo ni ndogo. Tunaomba mtushukuru, tuombee. Hii ni limbuko ya viongozi wote. Tumeona kama sisi kama viongozi tufanye kazi hii ili iwe limbuko kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nyuma yetu tutafanya kazi nyingine ngumu mkituombea. Tunaomba haya machache mengi tukiyategemea kwenu wazazi wetu. Amina.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijajua zawadi yenyewe, sijaiona. Ipo. Haya basi tumeona. Asante sana. Naomba tuweke hapo ili tuweze kuweka baraka. Naomba wachungaji wote mshuke ili tuweze kuomba. Basi DJ inatosha. Inatosha. Kwa niaba ya uongozi wa mission, maparishi yetu yote, matawi yetu yote, wachungaji, wazee wa kanisa, wachungaji wa matawi, kina baba, kina mama, mabinti kwa vijana, sisi kama uongozi wa mission tukushukuru mlezi, tushukuru wote mlioshughulika, tumshukuru aliyeleta wazo hili kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mambo mengine yatapita, lakini hii kazi haitapita. Mungu ataikumbuka, Mungu ataiandika, hata sahau hata siku moja. Hakuna tendo hata moja linalodondoka chini mbingu bila kuandika. Mungu zinaratibu, mbingu zinaandika. Sisi tena tukasahau, tukakalia, vikavunjika, vikaisha, lakini mbingu haitasahau kitu mlichokifanya katika uongozi wenu wa mwaka huu wa 2025. Tutamke baraka juu ya maisha yenu, tutamke baraka juu ya wakina mama wote mliofanya kazi hii. Mungu awape afya njema, Mungu awazidishie katika familia zetu, awaongoze katika kutenda mema hadi siku mtakapoitika wito wa kwenda kwa Baba yetu. Amen. Naomba tuweke mikono wachungaji kwenye vyombo hivi. Ninakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Itazame sadaka hii kama itazama sadaka ya Dorcas wa zamani. Wamama hawa walijikusanya, hatukushirikishwa, walishirikishana katika vikao vyao. Mwenyekiti alishirikisha wajumbe wake wa watumishi, wamama walioona ni vema kuipamba nyumba yako mapambo haya, ili viti na vitambaa vitumike hekaluni mwako. Ninambariki mwenyekiti, ninambariki mlezi, nabariki kamati yote iliyosimama kwa ajili ya agenda hii, ili utukufu wako wa nyumba hii uweze kuendelea kung'aa, watumishi wako wapate viti vya ukalia na nyumba yake ikapambwe kwa lulu na dhahabu. Yesu wakumbuke, ukawabariki watokapo na waingiapo, usiwanyime baraka. Mungu wasikie wanapokuhitaji, usikie wanapokuomba ujibu, wanapokutafuta upatikane. Wabariki wote maparishi yetu yote, Wabariki wote walioinua mikono yao, walioacha mali zao kwa ajili ya utukufu huu. Yesu, jitwalie utukufu kwa siku ya leo. Ninaamini ya kwamba umezipokea baraka hizo na utawabariki mmoja mmoja. Ni katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amina. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wamama, akina baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa ni wamama waliofanya mambo haya, lakini nilipata taarifa kwamba kuna vichache kidogo vina deni. Tunaweza tukawasapoti kwa chochote tulicho nacho, tunaweza tukawasapoti kwa chochote tulicho nacho. Wa baba asifiwe Yesu. Tunaomba tuweke kitunga cha sadaka cha kusapoti sadaka hii, kiwe kidogo hicho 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 nacho, hutalala njaa. Jisikie kwamba ni baraka, kutenda kazi ni baraka. Mungu awabariki. Naomba mniwekee korasi nzuri, wimbo mzuri, sio ngutu ngutu ngutu, wimbo mzuri wa kufanya kazi ya Bwana. Karibuni ma DJ. Naomba kitunga hapa, wewe na kusimamia vitunga. Naomba watumishi wa Mungu tuwasapoti wa mama. Hivi viti ni vyetu, vikalia ni sisi. Jisikieni kwamba ni sadaka, lakini pia ni baraka. Naomba uweke vitunga hapo. Basi tuwekee Bwana ila wimbo mzuri. Ukiwa mbali taukatalia.
Chilolo tena.